Welcome to Wembe TV Shows. Ni show inayokukujia kwa kila siku kwa wasaa kama huu wa leo. Leo hii ningependa nikuletee mgeni ambaye huwa hamjawahi muona tangia. Ni mgeni ambaye ametutembelea studioni leo, ila si mgeni kwa studio sababu ndiye huwa anakuanga kameramani wangu, mara nyingi yeye ndiye director wangu. So leo hii ameweka kamera yake pale, anataka leo at least na yeye tumjue. Mara nyingi mashabiki wananiulizanga huku nikiangalia, huyo ni nani huwa anakuanga kamera wako? So kama kuna kitu ambacho anafanyanga kibaya, ndiye huyu leo hii nimemleta at least na yeye mjue. Si mwingine bali is our only, the only king in, I don't know, Kisii, Nyamira, I don't know.
I'm from Kisii bwana.
Welcome brother. Karibu sana.
Yani,
Unakuita nani?
mi naitwa Tiberius Mosota.
Okay. Aha.
Nyumbani ni sehemu za Kisii. Ni katikati ya Ogembo na Kisii. Sasa ukimaliza tu kuna mlima fulani huko karibu na yani Itumbe. Unajua Itumbe?
Itumbe.
Yes.
Oh.
Yes.
Wewe ni wa Itumbe.
Hapo hapo ndo mtaa wangu kabisa.
Hapo ndio mtaa. So mtaani pale unatesa kutesa.
Nilikuwa natesa lakini kisasa niko hapa Qatar mazee.
Eh.
Yeah.
Sasa leo hii tunataka tujue Tiberius ni nani? Tiberius amezaliwa wapi? Tiberius ni wa nani? Tiberius amefanya nini mpaka leo hii amejipata huku Qatar?
Tiberius ni mjamaa muungwana, ana sifa zake sijui wengine wana, lakini najua sifa zangu si za kiubaya, lakini ni vile najua venye mnaweza narrate.
Aha.
Okay, mimi Tiberius kutoka Boigesa.
Boigesa. Boigesa, is Boigesa a ward or a constituency or what?
It's just a village.
Or a small village.
Yes.
Okay.
From Bas Chache ward.
Okay.
Yeah, within unajua kwa kina Christopher Obure.
Christopher Bure, the former PS.
Yeah, that is my neighbor. Hapo sasa ni my neighbors.
Vizuri sana. Sasa leo hii ningependa nijue Tiberius.
Yes.
Tiberius, umesoma shule gani?
Nilikuwa sumbua.
Oh, umetesa kabisa.
Nimesoma shule mingi sana. Yeah, nimesoma shule mingi sana.
Kwa mfano?
Nikianzia wakati nilizaliwa mpaka venye nimekuwa hivi, nimesoma, nilianzia shule Scania Academy
Scania Academy,
kuja St. Stephen Sameta.
St. Stephen Sameta. That is Sameta Boys?
Yeah, no, it's just a private school near, yeah, junction yuko Kasameta.
Oh, that is primary level.
Yeah, just
Okay.
kutoka hapo nikaenda shule fulani Penta Academy Nyamache
Penta Academy. Oh, hiyo yenye iko karibu na Okay.
ya Chips Kambi pale.
Okay.
Kutoka hapo tena nikarudi tena nikaenda Narok nikasoma mpaka nikamalizia class 8.
Narok? Shule gani ulisoma Narok?
Nilisoma Elkaria.
Elkarian.
Yeah, Elkaria.
So kwa kifupi primary level umesoma shule nne ama tano?
Nne, nne.
Haya.
Aha.
Shule ya upili.
Form 1 nikafanya vizuri kutoka pale. Nikaenda Riokindo Boys nikamaliza kutoka ni form 1, form 2.
Riokindo Boys. Hii Riokindo Boys moja hii ya Machoge.
Hiyo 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 hiyo. After from there nikasema boys school imenichosha.
Acha ujiunge na
Mixed school. Nikaenda form 3,
So Riokindo ulikuwa unatesa pale ama ulisumbua walimu?
si kwa mbaya lakini nilichoka na boys school.
Okay.
Nikaenda Bishop Mugendi Nyakigogi.
Bishop Mugenda Nyakegogi.
Yes, nikafanya form 3, form 4 nikamalizia Nyakio. Yeah, yes.
Nyakeyo in South Mugirango, around the Nyangweta Forest. Wow.
Hapo hiyo ndio maisha yangu ya shule sasa.
Hiyo ndio shule.
Hiyo ndio shule.
Ndugu mpenzi mtazamaji ama msikilizaji uliye pale nje, unasikia leo hii tuko na mgeni mmoja mashuhuri sana ambaye nimemtafuta mpaka Arayani City.
Alafu
Na ukiangalia kwenye ambao tunapigia picha letu ama tunachukulia clip yetu ni Arayani Gardens. So kama unavyomjua huyu ni kijana ambaye amesoma shule mingi sana. Sijui alikuwa ni sumbua, sijui alikuwa ni nini, sijui alikuwa anatesa akifanya nini. Okay, kwa kifupi. Haya, umemaliza form 4 mwaka gani?
2017.
Hii 2017 ya juzi hii.
Yeah.
Oh, so nice. Na sasa wewe katika birika birika zako pale za kimaisha pale nyumbani tangia umalize shule, ulijiunga na chuo kikuu?
Yeah, nilikuwa nimefanya tu course.
Ya, lakini sikufanikiwa ningi maybe ni post na masomo yangu sana, lakini nilifanya course karibu mbili.
Au kujiunga na
Ya.
Okay, umesoma hicho kosi yako saizi hapa hapa najua ufanyi na mambo na kosi.
Ya.
Okay. Kenya ulikuwa unafanya kibarua kibarua.
Ya, nilifanya vibarua vibarua.
Ulikuwa unapata mshahara ya pesa ngapi?
Nilifanya vibarua vibarua.
Mshahara kwa mwezi roughly?
Nikipiga hesabu zangu, juu mimi sikuwa nafanya. Unajua mimi nikiwa nyumbani ile cash cash. Hapo tunamaliza hapo.
Oh, nipe nikupe. Kwa mwezi pengine 5,000.
Nilikuwa nakuja kama 15,000 hivi. Yeah.
Haya, Tiberius ndio huyo. Ndege, JKIA.
Ndio. Tulisumbuana sana before nikuje.
Oh, ulitesa?
Tulisumbuana before nikuje na agent mwenye alikuwa ananileta. Alikuwa ni mkorofi korofi, lakini nilibahatika tu nikakuja huku.
Kapata umepenya.
Yeah.
Kwa kifupi umetumia kama takribani pesa ngapi hivi ndio ukapaa kuja huku Doha?
Mtu asikuambie tu kuja Doha, kwanza mwanaume eti ni bure tu.
Lazima ugharamike kwa mfuko.
Mimi nilitoa around 130.
130,000.
Yeah. Hiyo ni pesa nyingi sana.
Kwa hivyo ndugu yangu ambayo uko pale nje, unapomuomba mwenzako pesa ya kwamba bwana nitumie ka kitu, jua ya kwamba huyu jamaa amegharamika sana.
Lakini
Kitambo afike kwenye alipo, pengine ako na loan, pengine ako na kitu, mpeleke polepole, akipata atakupea. Ama namna gani?
yeah, lakini kuna
Lakini nafikiri kuna marafiki ambao wanakutesa sana. Ndugu tutumie kasoda, ndugu tupee nini, yeah.
nikiwa nayo unajua, mali umetoka lazima nao wapatie kitu kidogo tu, ile kitu kidogo tu ya kuwatuliza.
Ya lazima ukumbuke kweli. Okay.
Yeah.
Okay. Ulikuwa na jambo ulikuwa unasema.
Yeah. Kuna wengine huwa wanabahatika wanakuja huku bure, unaona?
Bila pesa.
Unasema mimi hiyo bahati iko
Haikusimama kwako.
haikunisimamia pande zangu. Yeah.
Bahati nzuri wewe tuseme ulitumia pesa lakini ndio hiyo kwa.
Yeah, niko Doha.
Kwa kifupi Doha maisha inakupelekaje? Oh, ngoja kidogo kabla hatujafika Doha. Umeniambia umetesa kijijini sana. Wewe umeoa?
Wakati nilikuwa nyumbani,
Jibu swali bro.
si anajua mimi nilikuwa yani
Bro, jibu swali. Umeoa ndio au la?
anajua wakati unajua mimi sipendi yani kuweka maisha yangu yani na familia yangu ya wasiwasi, hiyo ni personal.
Oh, hiyo ni personal. Lakini kuoa si shida.
Hiyo ni personal.
Umeoa hujaoa?
Mimi hiyo maisha ni yangu ni personal. Nitamleta kama atakuwa nitamleta.
Hebu tuone.
Si bado. Maybe kuna siku nitaweka ring. Maybe.
Lakini kwa sasa hivi bado unataka kutesa.
Hiyo sisemi, lakini nitamleta.
Tamleta siku ikifika.
Nitamleta siku ikifika.
Wow. Lakini swali lenyewe huwezi ukajibu.
Lakini tunachumbiana.
So tuseme you are in a relationship.
Yeah, in a relationship and soon.
Utamvalisha pete.
Kwanza wazazi wanajuana.
So, lakini hujaoa.
Nimeoa lakini si ile ya kiharusi. Unaona?
So ndugu yangu, dada yangu ambaye unamuona jamani, kama hata kama anasumbua sana, hajaoa lakini ameoa. So hajulikani vizuri aliko. Kwa hivyo ako kwa mahusiano zake.
Niko kwa mahusiano. Hiyo ndio tunasema.
So yeah, bado ataoa hivi karibuni. Okay, maisha ya ndoa yanakupelekaje?
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Kuoa ni ile yani ile rasmi, kila mtu, familia, marafiki, hiyo sasa, hiyo ndio kuoa.
Yeah, kufanya harusi kitu kama hicho.
Lakini ile ni kuchumbia, ile ni kuchumbiana.
Maisha ya ndoa yanakupelekaje sasa ndugu?
Maisha ya Doha, ukiwa na kazi mzuri unakaa vizuri, kazi mbaya
Lakini unaweza compare maisha ya Doha na ya Kenya?
nyumbani siendi.
Nyumbani hatuendi.
Noma kumewaka kama nyumbani ni kinoma bro.
Ni nini ambacho unaweza ambia mashabiki wetu pale nje kabla hatujaendelea sana? Kwa mambo na mahusiano na mambo na kusafiri kutoka Kenya wakuja hapa, ni nini ambacho unaweza waambia? Ama aliyekuja hapa, aliyetangulia kufika hapa, ni nini ambacho unaweza muadvise kidogo?
Kuhusiana na mahusiano yake ama kiake.
Yako binafsi, tumie yako kama experience ya kumwambia mwenzako ya kwamba ukiwa pale nje fanya hili, fanya hili, fanya hili. Labda kuna yule mwenye ambaye anataka kusafiri kuja Doha, ni nini ambacho anastahili kukifanya?
Ukija Doha, aim ni nini? Aim yako ni gani? Yaani matarajio yako ama ni nini unakuja kufanya Doha? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu cha pili, angalia nyumbani first. Cha tatu, Jipush ukuwe mtu fulani, hata kama uko ile level ya chini, unaona? Jipush na uombe Mungu, weka Mungu wako, yani yule Mungu wako mwenye unaomba, yani umweke mbele.
So ndugu yangu, umesikia ya kwamba maybe when you want to come maybe this side of Doha, ensure you have a target, have your aim at least. Ni nini ambacho unakitaka katika maisha yako? Ni nini ambacho unahitaji? Labda kwa kumalizia nikuulize jambo moja. Takriban kwa mwezi wazitia ngapi kiganjani mwako?
Unajua,
Okay, usiniambie kabisa, lakini unaweka ile gauge.
Pesa ipo, lakini unajua kama mimi sasa najitegemea kila kitu. Unaona, mimi ndio najilisha, najikalisha. Na kazi yenye nafanya mimi, yani nisipofanya bidii sitapata kitu chochote.
Hautapata. Lakini ukifanya bidii,
unapata mpaka 130, 140.
K.
1000. Ya hizo.
Ndugu yangu uliye pale nyumbani Kenya, unayetegemea kuomba mzazi wako kitu, leo hii sikia pesa ndugu yangu anazitia mfukoni mwisho wa mwezi.
Acha kudanganya.
120,000, 130.
Acha kudanganya.
Saa zingine 100.
Lakini Lakini kama saizi, naweza sema saizi kazi Imepungua, yani ukilingana na ule wakati mwingine kama mwezi wa 5, 6, 7 mpaka mwezi wa 10 pale kulikuwa na kazi, lakini saizi kazi imelegea sana.
kazi ikiwa mbaya. Kazi si mzuri. Imelegea kidogo. So kwa kifupi ni kwamba lazima mtu ajitume, Asibakie kwenye alikuwa.
Lazima.
So kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu ambaye uliye pale nje nyumbani, nakuhimiza ya kwamba unapotaka kusafiri, tafuta yule mtu ambaye ni genuine, usije ukakoniwa pesa. Kuna wengine ambao wamelaghaiwa pesa zao zikapotea. Sasa kabla ya hapo, jaribu kuwasiliana na wale ambao at least wameweza kuona ni nini ambacho wamefanya, nini wanakoelekea na wanapo ni nini ambacho wanatarajia mbeleni. Nikitaka kujua vizuri ndani ya huyu kwa kazi yake yenye anafanya, najua kazi yenye ambayo ilimtoa Kenya sio kazi ambayo anaifanya hapa. Kwa sababu alipofika hapa alipiga hesabu yake akaona ile kazi ambayo imenileta pengine mshahara yake ni kidogo, ila ndio maana akajipush kidogo angalau aweze kupata kazi ambayo iko na kipato mzuri. Kazi iliyokutoa nyumbani ilikuwa inakulipa pesa ngapi?
Ilikuwa around 43,000.
Ilikuwa inamlipa 43,000.
Lakini kwa hizo 43,000, kuna pesa kidogo ulikuwa unatoa, unajilipia wifi, unajipikia. Sasa ukitoa hapa majukumu kama hayo, unapata kama umesave kama 15,000 za Kenya.
Wakati umetumia kila kitu. So saa hizi una save, tuseme kwa mfano una save, ukikompare ile na hii una save pesa ngapi?
Saa hizi ukitoa majukumu yote, naweza sema kitu kama 50. Unaweza save.
Wewe wachana na hiyo maneno ya pesa.
Alafu kitu kingine, usiseme, yani usije Qatar unasema yani kuna kazi mzuri ama kazi mbaya, hapana.
Yeah, kweli.
Na kitu kingine, msituone kama tunafanya kazi kila wakati ni kazi. Kuna wakati mwingine hatuendi kazi. Kuna wakati mwingine kazi inakosekana, mtu analala hata miezi 2 ndio kazi itokeleze. Unaona? Kuna
So expectation za mtu akiwa pale nyumbani, yani chenye unajaribu kuambia ni kwamba maybe pengine wewe ni mgeni unayetaka kusafiri, zile expectation zako unaweza fika hapa siende kinyume, sizikue kama vile ambavyo matarajio yako yalifanya nini, yalivyokuwa. So ndugu yangu ametuambia ya kwamba maisha lazima ujitume. Kwa kifupi ni kwamba amejikakamua hadi amejibadilisha kampuni, amewacha kazi ya kwanza, ameenda ya pili. Nafikiri sasa hivi ako kazi ya tatu.
Sasa ni kazi ya tatu.
Kazi ya tatu.
Na kuna Masomo bado.
So kwa hivyo ni bidii. Na kuna masomo lazima. Hapa driving license peke yake, umeniambia umetumia pesa ngapi kutafuta driving license?
Nilitumia 2,800.
2,800, hiyo ni karibu 90,000 Kenyan shilling.
Ya, 2,800.
Hiyo ni 90,000 Kenyan shilling.
Na ya kwanza nilitumia 1,000 Na 700.
na 800. 1,700. Hiyo ni karibu 51,000. So kwa kifupi, driving license peke yake imemgharimu karibu 170,000 hapo. Ukiongeza nini, transport nini, ametumia kama 170,000. So kwa kifupi, lazima ujitume. Hakuna ambalo litakalokuja kwa sahani kama haujaenda kulitafuta. Kwa kweli nimefurahi sana ndugu yangu kuongea na wewe. Nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahia sana.
Ya, mara nyingi huwa unajificha pale nyuma ya kamera, ndio maana nikaamua leo wache nikulete, angalau at least ukafanye nini? Ukaongea na watu hapa.
Nashukuru.
Ni nini ambacho utaambia mashabiki wetu?
Keep on subscribing. Tupush bwana. Weka kwa magrupu hii kitu bwana. Na sisi unajua tumpush.
Hata wewe kesho utakuja hapa tupige show, utuambie venye maisha yako hapa Doha venye hapo, hata pale nyumbani tutaenda mpaka nyumbani. Lakini keep on subscribing Wembe Shows.
TV show.
Yeah. Hiyo ndio tu kitu mimi naweza kuna mambo mengi tutaleta hapa. Kuna wenye maybe wamekaa nyumbani kwa nyumba bila kazi, mtakuja kuona hapa. Yeah, hiyo ndio kitu nawaambia, kuna mengi yaja njiani.
Kwa kweli kuna wale ambao maybe labda kuna yule ambaye amekosa connection na kuna interest ya kusafiri kuja Qatar, unaweza nitapin namba hapo chini, utanitafuta, tutaongea, nitakuelekeza vizuri jinsi ya kupata kazi. So kwa kifupi, keep on subscribing to our own channel, the only upcoming channel. Wembe TV Shows, your number one coming channel. Thank you so much, bro.
Thank you, thank you.